Habari, Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Naitwa Jonas, rafiki yako katika kujifunza maandiko matakatifu. Mimi hapa na wengine tangia tuzaliwe mpaka leo tumeona kwamba maandiko yanasema kwamba Yesu Kristo na mwisho wa dunia unakuja, lakini mpaka tumefikia katika umri huu wa ujana na tunaenda kwenye uzee, tunaona maandiko hayo ni kana kwamba yatimii. Je, ni kwa nini tunaona mwisho wa dunia hautimii? Tukisoma Biblia kitabu cha Petero wa pili 3:9 inasema, ngoja nisome, anasema Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyozani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikie toba. Tunaona kwamba Mungu hataki mtu yeyote apotee, lakini anataka watu wote waweze kufikiria kwenye toba. Je, ni toba gani ambayo watu wanatakiwa waifanye? Tunaona kwamba wanadamu hawataki kufanya toba, ndio maana Mungu anakawia, kwa sababu hataki mtu yeyote apotee. Kwa mfano, tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza, tunaona kwamba baada ya mwanadamu kuwa ameanguka dhambini, kama tunavyojua wote, baada ya mwanadamu kuwa ameanguka dhambini, aliacha kuwa na toba, kwa maana kwamba Mungu alipokuja kwa Adamu kumuuliza Adamu, je, umekula tunda ambayo nilikwambia usile? Yeye alisema kwamba ni huyu mwanamke ulionipa, kwa maana kwamba tayari ashakula tunda ambayo aliambiwa asile. Angekuwa na moyo wa toba angesema hivi, ndiyo nimekula Bwana Mungu, naomba unisamee. Huo ndio moyo wa toba. Lakini yeye akarudisha lawama na kukwepa hilo kosa kwa kisingizio kingine cha mwanamke aliyepewa na Mungu. Hiyo ndiyo sababu ya kufanya mwanadamu asiwe na toba ndani yake. Sasa basi, ilivyotokea hivyo na kuona kwamba na Mungu kuona kwamba mwanadamu tayari ashapoteza ule moyo wa toba, alileta njia, alianzisha njia ya ukombozi kwa mwanadamu, na hiyo njia ya ukombozi ya kumkomboa mwanadamu ni kumwamini Bwana Yesu, kwa maana yeye ndiye alikuja kutukomboa katika laana ambayo iliwekwa tangu mwanzo, iliyosababishwa na Ibilisi kwa kumdanganya mwanadamu wa kwanza, ili sisi tuweze kuwa na uzima wa milele. Naam, Bwana Yesu atakaporudi tuweze kurithi uzima wa milele. Barikiwa sana, naitwa Jonas.